Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumatatu, juma la 15, kipindi cha mwaka A, mwaka wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Kutoka sura ya kwanza aya 8 hadi ya 14 na 22. Na somo la Injili kama ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ya 10 aya 34 mstari wa 11 na wa kwanza. Karibu tusikilize Injili. Yesu aliwafundisha mitume wake, msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani. La, sikuja kuleta amani bali upanga. Kwa maana nalikuja kumfitini mtu na babaye, na binti na mamaye, na mkwe na mkwe mtu. Na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Apendaye baba au mama kuliko mimi hanistahili, wala apendaye mwana au binti kuliko mimi hanistahili. Wala mtu asiyechukua msalaba wake akanifuata hanistahili. Mwenye kuiona nafsi yake ataipoteza, naye mwenye kuipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Awapokeaye ninyi anipokea mimi, naye anipokeaye mimi ampokea yeye aliyenituma. Ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii atapata thawabu ya nabii, naye ampokeaye mwenye haki kwa kuwa ni mwenye haki atapata thawabu ya mwenye haki. Na mtu awaye yote atakayemnywesha mmojawapo wa wadogo hawa ngaa kikombe cha maji ya baridi, kwa kuwa ni mwanafunzi, amin nawaambia, haitampotea kamwe thawabu yake. Ikawa Yesu alipokwisha kuwaagiza wanafunzi wake 12, alitoka huko kwenda kufundisha na kuhubiri katika miji yao. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Wapendwa taifa la Mungu, kama tulivyosikia katika Injili ya leo, tunaalikwa kutafakari kwamba Yesu anatuambia leo hakuja kuleta amani bali upanga. Linaleta ukakasi. Mtu anaweza akajiuliza, inakuwaje Mwokozi wetu analeta upanga? Hii ni hali ya kawaida kwamba pale unaposimamia ukweli, pale unaposimama katika haki, pale unaposimama katika usawa, kupinga dhuluma, wale walio karibu watakutenga nawe. Vita inaanzia hapo, amani inatoweka hapo. Ndiyo maana Yesu anayekuja kuangamiza dhambi, shetani afurahii ujio wake. Ndiyo maana anasema amekuja kuleta upanga dhidi ya dhambi. Amekuja kutengua mitego ya shetani ambaye anamwangamiza mwanadamu. Hiyo magomvi kati ya shetani na Kristu Mwokozi wetu yanaanzia hapo. Nasi tukitambua thamani ya kuumbwa kwetu, kwamba kumpenda, kumjua na kumtumikia, na mwisho tufike mbinguni, ndiyo hapo tunapoanza mchakato wa kupambana maisha ya hapa duniani, kupigana vita na shetani anayeleta dhambi inayotuondolea hadhi ya kuwa wana wa Mungu. Mapigano yanaanzia hapo. Ni jukumu letu kupambana tukifuata mfano wa Kristo ambaye amejitoa maisha yake na kumwaga damu yake ya thamani kwa kutusaidia kuweza kurudi kupatana na Baba, kwa kuwa tulijitenga naye kwa sababu ya dhambi. Nasi mapambano yetu tunaalikwa kuwa tusiogope kusimama imara katika kutetea ukweli, usawa, haki na dhuluma. Mara ngapi katika jamii zetu, katika familia zetu, Na katika maisha yetu ya kila siku tunaona dhuluma zinazoendelea, tunaona usawa hautendeki, haki haitendeki, ukweli hautendeki, na tunakaa kimya. Leo kwa kufuata mfano wa Kristo ambaye amekuja kupambana na dhambi, nasi kwa uwezo tuliopewa kwa sakramenti mbalimbali za kanisa, nasi tunaalikwa kupambana vikali kupinga hayo madhulumu. Tunaambiwa Yesu kwa kututia moyo, tusiwaogope wanaoua mwili na wasiweze kuua roho. Mwinjili Mathayo sura ya 10 aya 28. Nasi tukumbuke kuwa kwa kupewa vipawa mbalimbali kupitia sakramenti mbalimbali za kanisa, tumefanywa maaskari hodari wa kupambana na hizi dhuluma pasipo ukweli, pasipo usawa na mambo mengine yote ambayo yanaleta utofauti kati yetu. Tukifuata mfano wa watakatifu, mitume na wafia dini mbalimbali, walisimama imara hata kutoa maisha yao na kumwaga damu yao kwa kupingana na mambo ambayo yanatusababisha sisi tuweze kupokea ufalme wa mbinguni. Ni jukumu letu sisi wa Kristo, tukifuata mfano wa Kristo ambaye ni mwalimu wetu, tusimame imara kuvipiga hivi vita ambavyo vinatuwekea kiza tusiweze kupata ufalme wa Mungu. Tukiwa katika mwezi huu wa saba na makanisa aliyotuwekea kwa damu ya Kristo, tuombe neema ya Mungu ya damu ya Kristo itutie ujasiri nasi tuweze kupambana imara kuvishinda hivi vipingamizi ambavyo vinatusababisha tuwe mbali na Mwokozi wetu. Itukuzwe damu ya Kristo. Nashukuru kwa kutafakari pamoja nami injili ya leo. Niliyowaletea tafakari hii ni mimi Frateri Verus Patrick Nsekela wa shirika la wamisionari wa damu ya Yesu kutoka seminari kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo.
Milele amina.
Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.